Ya moja kwa moja ikiwa imesalia siku 6 tu kabla taifa liingie kwenye uchaguzi. Lakini niko na Andrew hapa, mmoja wa watetezi wa masuala ya haki za kibinadamu katika ile siku ya leo ambako wanaendelea na maandamano yao. Wamejikusanya mashirika mbalimbali ama tofauti ya utetezi wa haki za kibinadamu katika sehemu ya Freedom Corner katika eneo la Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Na mmetuambia kwamba mnafanya maandamano hayo ili pia nyinyi kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mko pamoja na wale ambao wanaendelea kuomboleza vifo ama kifo cha Chris Msando. Ni nini mmetayarisha labda na mnakiwasilisha ama mnakipeleka wapi kwenye maandamano ambayo mtakayokuwa nayo? Kuna sehemu ambazo mtakuwa
Ndio, tutajaribu. Sehemu ya kwanza ambapo tutasimamia ni pale Anniversary Towers, ili tuweze katika afisi za tume tuweze kuzungumza na maafisa wa tume, tuhakikishe wajue ya kwamba wananchi bado wana matumaini ya kwamba kutakuwa na kura ya usawa, haki na uwazi, na tutawahimiza wafanye yale ambayo wanabidi wafanye kuhakikisha wataweza kutekeleza jukumu hilo.
katika afisi za tume? Aha. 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 Aha.
Kisha tutaenda kwenye ofisi ya Inspector General wa polisi ili tumhimize ya kwamba haya machunguzi lazima yafanyike kwa haraka sana, kwa sababu hili swala la tatanisha haliwezi endelea hivi, na tunajua ya kwamba hata siku za awali tumekuwa na mauaji mengine ambayo hajaeleweka na hajaweza kutatuliwa hadi sasa, na tumeweza hapo awali hata kukuwa na maandamano mengine.
Ndio. Uchunguzi lazima ufanyike. Aha. Ndio.
Mkikumbuka hapo awali yule wakili Willy Kimani aliuliwa,
Ambayo kesi yake pia bado inaendelea katika mahakama.
kesi yake pia inaendelea. Alafu tena hivi juzi kulikuwa na yule wakili mwingine ambaye alikuwa anafanya,
Aliuawa, alikuwa anafanya na KRA, mwili wake ukapatikana katika barabara kuelekea Mombasa.
ndio kabisa. Sasa lile tunataka kusisitiza ni ya kwamba mauaji haya hayafai kuonekana ya kwamba ni mambo ya kawaida, ama kama sisi kama jamii tuseme haya ni hali ya maisha ya kwamba watu wanaweza uliwa kiholela na tusipate majibu. Tunataka kuwahimiza haswa sasa katika harakati ya uchaguzi ambapo tunajua kuna wasiwasi, watu hawajui hatma ya uchaguzi itakuwa vipi.
Ndio.
Kukuwa na mauaji kama haya chini ya wiki kabla uchaguzi, ni sharti tupate majibu ili watu waweze kupata ile motisha ya kujua ya kwamba kuna ulinzi, kuna usalama na kuna matayarisho maalum ambayo yatahakikisha kwamba kura zitaendelea vizuri.
Wewe kama mmoja wa watetezi wa haki za kibinadamu, kunapotokea mauaji kama haya, kama umesema chini ya wiki moja taifa liingie kwenye uchaguzi, labda unaashiria kuna nini inaendelea? Kuna mipangilio fulani inaendelea, ama kulingana na mashirika yenu ya kijamii munahisi kuna nini, munashuku nini hasa?
Ni kama mashirika zisizo za kiserikali zikitetea haki za kibinadamu, tunasikitika sana kwa sababu hata kama tume ya KHRC tulishirikiana na tume ya uchaguzi mwezi wa Juni, tukabuni kongamano la kitaifa kuzungumzia matayarisho ya uchaguzi, na nakumbuka tukizungumza kwa kirefu sana na Inspector General wa polisi ambaye alisema ameweka matayarisho maalum na kikamilifu zaidi kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na usalama wakati wa uchaguzi.
Ndio. Aha. Aha. Usalama wa kutosha. Ndio.
Sasa tukiona mauaji kama haya, tunaanza kujiuliza maswali mengi sana.
Aha. Aha.
Matayarisho haya kweli ni zimekamilika vizuri? Zitawajibika vilivyo? Na wananchi wenyewe pia wanaanza kujiuliza. Ndio unaona pia hali ya utatanishi ambapo watu wanaanza kusafiri safiri kurudi manyumbani. Inakaa pia wananchi hawana imani ya kutosha kuhusu haya mipango ambayo yamefanywa kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama wakati wa uchaguzi.
Aha.
So kama mashirika zisizo za kiserikali tunasikitika kwa sababu tuliuliza masuala haya kuanzia hata mwaka jana, tukihimiza ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba kuna usalama na ni usalama ambao unawajibika. So tukiona mauaji kama haya tunasikitika kwa sababu inamaanisha ya kwamba bado kuna kazi lazima ifanywe ili tuhakikishe ya kwamba wananchi wana ile imani ya kwamba kutakuwa na usalama.
Aha. Andrew, mnawasiliana sana na wananchi, bila shaka hata pia mitandao yenu ama shirika lenu lipo katika sehemu za mashinani hapa nchini Kenya. Hisia za Wakenya mnapata zikoje kutoka kwa maafisa wenu? Wakenya wanahisi nini wakati ambapo uchaguzi unakaribia, hususan maeneo mashinani kule?
Kuna maeneo mengine kule mashindani, jambo la kusikitika ni la kwamba tumepata kuona yale machungu ambayo yalitokea kutoka zile vita za mwaka wa 2007, 2008 bado ni kama donda sugu.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana unaona hata wale ambao walikuwa Kuwa wamefanywa wawe wakimbizi katika nchi yao. Wakati huu sasa wanaona hawataki kupatikana na hatima hiyo. Sasa kwa hivyo wanajitoa hao wenyewe, wanaona heri watoke mjini, watoke kwenye vijiji hapa mjini, katika vitongoji, warudi nyumbani, kwa sababu wanaona ya kwamba vile siasa inaendelea wakati huu, yale matayarisho ambayo wanaona hayajafika ile hali ambayo itawapa imani kutakuwa na usalama.
Ndio.
Kwa hivyo imewarudisha katika ile azma ya mwaka wa 2007, na wanaona ni heri turudi manyumbani, tuangazie uchaguzi huu kutoka kule nyumbani kuliko kupata hatma ya vita kama ambayo iliyotokea karibu miaka 10.
Walishuhudia.
Ndio.
Aha. Vile vile hivi sasa tunaweza sema kuna baadhi ya Wakenya wameanza kuhama sehemu ambazo wanazoishi na kuendelea na shughuli zao za kujenga uchumi. Kwa mfano hapa jijini Nairobi tumekuta kuna watu wengi wanatoka hivi sasa. Kisingizio ni kuwa wanaenda kwenye uchaguzi, wanaenda sehemu zao za mashinani ambako wamejisajili kupiga kura, ingawa kuna asilimia fulani wale ambao wanahisi kwamba labda sehemu ambayo niko kutakuwa na ghasia na vitu kama hivi. Swala hili mmelichukulia vipi katika tume yenu?
Tumejaribu kuangazia kwa kuweka monitors katika sehemu tofauti nchini ili tuweze kutambua hizi azma ama wasiwasi kuhusu vita ama changamoto kuhusu vita, alafu tuweze kushirikiana na matume za kiserikali kama KNCHR, kama IPOA, kuweza kuwaambia waangazie maswala fulani ili waweze kuhakikisha kabla maneno kama vita zitokee, waweze kuweka mikakati ya kusimamisha vitu kama hizo. Alafu pia tumeweza kueneza mazungumzo kuhusu siasa. Tunalo vuguvugu linaitwa Kura Yangu Sauti Yangu, ambapo tulijaribu kuhakikisha ya kwamba sauti ya wananchi inasikika katika hii mipango ya uchaguzi, na tukaweza kutembea katika vitongoji tofauti, na yale ambayo walituambia ndio tunajaribu kuangazia pia na tume ya uchaguzi.
Ndio.
Walituambia tuhakikisha kwamba kuna usalama, lakini katika ile harakati ya usalama polisi waweze kuwajibika katika jinsi watakavyofanya kazi yao, kwa sababu tulienda katika vitongoji tofauti kama kule Mathare tukaambiwa kuhusu mauaji ya kiholela ambapo polisi fulani wametambuliwa ni kama hao ndio wanatekeleza mauaji hayo. Wakasema lazima swala hiyo iangaziwe. Wakasema pia katika ile harakati ya kuhakikisha kuna usalama, na tunajua saa zingine katika kisiasa kuna campaign, kuna zile protests. Walisema pia polisi wakiendelea kushikilia usalama wasitumie ile nguvu ya kupita kiasi. Haya ndio masuala ambayo tulipata wananchi wakizungumzia, na wakasema pia wanataka IEBC wajibike kikamilifu, mipango yao waweke kiwaziwazi, waseme ni nini wanafanya na waweze kuwasiliana na wananchi kwa njia kikamilifu. So haya ndio maneno ambayo tumeendelea kuzungumza na tume ya uchaguzi, tumeendelea kuzungumza na mashirika zingine za serikali kuhakikisha mipango ni yale ambayo yatapatia wananchi imani. Lakini ambapo tumefika, kwa kusema kweli, tuko chini ya wiki moja kabla kura. Kuna masuala mengine sasa kusema kweli yamekuwa ya utatanishi. Kile tunaweza fanya tu ni kupunguza ile tumbo joto ambayo wananchi wako na ile wasiwasi.
Wasiwasi. Aha.
Lakini sasa umuhimu ni ya kwamba, kwa mfano sasa kuhusu yale ambayo yalifanyika kwa Bwana Msando, tuwape pia wafanyikazi wa tume ya uchaguzi ile imani kwa kuwapa usalama ya kutosha, ndio kwa sababu pia hao ni binadamu. Ukiona mwenzako, mfanyikazi mwenzako ameaga jinsi vile bwana huyo aliaga, inaweza pia patia watu wasiwasi katika ile harakati ya kufanya kazi yao, na inaweza pia changia kwa kupungua ile azma ya kuhakikisha kutakuwa na kura ya uwazi na usawa.
Kuna jukumu lolote labda nyinyi mumeweza kutekeleza katika kuhakikisha kwamba munashirikishwa katika mchakato mzima wa uchaguzi na hatimaye munashiriki kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda kwa njia sawa kabisa?
Ndio, kwa sababu nilivyosema tuliweza kukuwa na ile kongamano la kitaifa ambayo tulifanya kazi na tume ya uchaguzi, tukaweza kuangalia zile mikakati ambazo zilikuwa zimewekwa, mipango. Na hata hapo awali saa ile tulikuwa tunazungumza kuhusu hatma ya IEBC. Hapo mwaka jana tulikuwa kipao mbele Kupeana yale mapendekezo ambayo yaliweza pia kuchangia jinsi ambavyo sheria ziligeuzwa na tukaweza kukua na IEBC angalau wanasiasa walikubali inaweza simamia kura.
Ndio.
Na tutaendelea hivyo hivyo vile nilisema, tunao wale monitors wataendelea kuangalia hata wakati huu wanaangazia jinsi campaign zinaendelea, zile maneno ambao wanasiasa wanazungumza, na pia wakati wa kura wataangalia jinsi ambavyo kura zitapigwa na vile kazi hiyo itakamilishwa.
Kukamilisha mahojiano yetu sasa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea hii leo, labda dhumuni kuu ni nini?
Ni ile kusema ya kwamba na hii ndo sababu kuu ambapo imefanya tujitokeze leo, tusiwe na uoga, tuwe wazalendo.
Ndio.
Najua tukio kama hizi zinaweza fanya tuwe na uoga na tuweze kukosa kukata kauli kufanya kazi yetu ya uzalendo ya kupiga kura.
Ya kupiga kura.
Ni muhimu sana tusikubali hiyo, tuwe wajasiri, tujitokeze, tusimame, tuseme tunataka kura ya haki na usawa, na tujitokeze wakati wa kupiga kura, na mwishowe tuhakikishe ya kwamba, na hii ndio tena azimio tutapatia Inspector General wa polisi, tuhakikishe kwamba kama jinsi wimbo letu la kitaifa linasema, haki iwe ngao na mlinzi.
Ngao. Ndio. Asante sana Andrew kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Andrew kutoka katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu hapa nchini, yani KHRC, ambao wameandaa maandamano ambayo wanaendelea kukusanyika wao na mashirika mengine yasiyo ya kijamii na vile vile mawakili kadhaa hapa nchini ili kwenda kupeleka taarifa zao muhimu kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini kupitia makamishna wake na kuwapa imani kwamba wanaweza kutekeleza jukumu ambalo linawakodolea macho, yani shughuli hii ya kura, na vile vile kupeleka malalamishi yao katika afisi ya mkuu wa polisi hapa nchini, yani Inspekta Jenerali Joseph Boinnet. Tutaendelea kuarifu na kile kitakachojiri, maanake ni shughuli ambayo inaendelea hivi sasa.